Ukisema kwamba vurugu zitashuhudiwa. Akapinga hapa Omulo akasema hazitashuhudiwa. Lakini labda swali langu kwako Maliba na hata Omulo, nitakuwa nakupa nafasi kujibu swali hilo hilo, ni kuhusiana na iwapo kama taifa tutawahi kufikia viwango ambapo tunafanya uchaguzi ulio huru, haki na wa usalama bila vurugu, kwa sababu tulitarajia angalau ilikuwa imefika saa 6, saa 7, lakini saa 7:30 vurugu zikazuka. Je, kama taifa tutafikia viwango hivi ambapo tutakuwa tunafanya uchaguzi ulio huru, haki na salama? Na iwapo tutafikia viwango hivyo, tutafikia kwa njia gani?
Ili tuwe na uchaguzi ambao ni huru, ambao uko na amani, salama na hizo zote that IEBC talks about, itabidi tujenge institutions. Unajua kwa saizi shida kubwa ya election yetu ama uchaguzi wetu ni kitu inaitwa trust deficiency. Hauwezi amini hata mtu akikwambia anakuja kuweka nguo. Yaani leo siku ya uchaguzi ndani ya polling station hiyo ndio mtu anakuja kuweka nini? Anakuja kuweka nguo. Hatuwezi kuamini. That is why ballot boxes lazima zikuwe transparent. Kabla zitumike lazima kuwe na agents wa confirm. So we have got a serious trust deficiency in our systems. So ili tufike hapo pale penye unasema ni lazima IEBC iweze kuwa ni chombo ambacho kitaweza kufanya nini? Kuheshimika na kukua mtu anaweza kuitrust. Kitu cha pili ni wale let me call them auxiliary support services zenye zinapeanwa kwa IEBC kama polisi kwa mfano. Kwa hii nchi ni watu wachache sana wana bunduki. So kama during campaign tuliona watu ambao wanatumia magari ambazo hazina number plate wakichapa wale watu ambao quote and quote walikuwa ni wapinzani wa serikali, watu watajijazia wajue ni nani ako na access to bunduki. So ikifika siku ya election bado watu wote umeona wamekaa karibu, wako macho. Kama tumeset sheria na baadhi watu hawaja enforce sheria mpya, wamesema kuanzia asubuhi tulisema gari lolote lisiingie ndani ya polling station. Kama ingekuwa ambulance inajaribu kuingia hapo, kunasema kuna mtu anahitaji medical help anajaribu kuingia hapo, alafu watu wakaistopisha, tungeunderstand. Na hata pia tunajua nchi hii tumeona ambulance ikisafirisha bunduki, tumeona ambulance ikisafirisha ballot boxes, tumeona ambulance ikisafirisha hata bangi. So hata ingekuwa ni kitu kama hicho tungesema labda hawa watu wa understand. So why were the police insisting to go in? It's provocation. And I can tell you 100%. Saa ile ya frustration inaanza kufika, frustration hour inafika. Hii ni kama the 80th, 86th minute kwa World Cup. Pale penye timu zinaunjika rahisi rahisi. Hapa wale watu tayari, kama ulikuwa una run data, especially the GoTV get out the vote, tayari unajua kama watu wenyu wameshinda ama watu wenyu wamefanya nini, watu wenyu wameshindwa. Tayari uko na indication. Ama kama umefanya exit polls, kila mtu akitoka ukifanya exit poll unachukua samples randomly, you already have got a feeling ni watu wa side gani wame, because watu wakitoka kupiga kura huwa hawafichi. Wakienda kupiga ndio wanaficha, lakini wakitoka ukiwauliza, and that has been tested elsewhere. Political parties do that. So saa hizi ndio unaanza kuona hizi vituko zinaanza kuwa, hizi provocations zinakuja na hizo vitu zingine zote. Watu wa Ol Kalou wamekuwa na amani sana kuanzia asubuhi. Hii election imekuwa ya amani kuliko ile election ya Malava. Imagine ile election ya Malava ilikuwa ni kama waru watu wanapigana, unafikiria ni kama as in, tuko katikati ya vita, lakini hiyo IEBC haiko cancel. Hii yenye iko peaceful, watu wa Ol Kalou wanapiga tu safari zao, wanachukua zawadi zile zimeletwa na serikali kwa wingi, wanasema asante, alafu mnaanza kuwaletea askari, mnapiga wapinzani. So hapa whatever is happening is unnecessary provocation. The police should just respect the people of Ol Kalou.
Okay. Wacha nisikie kutoka kwako Omulo, itatugharimu nini kufikia viwango vile ambavyo kama taifa tunaweza kufanikisha kura kwa njia iliyo haki, njia ya usawa, njia iliyo salama, ambapo hatushuhudii vurugu kama hizi ambazo tunaona Ol Kalou sasa?
Kwanza kabisa unajua mimi nimeshangaa kwa sababu hata umeona, hata isipokuwa mimi niko pande ya serikali, nimeongea vizuri na nikasema kwamba au huyo candidate wa DCP ameongea na polisi na hakuna vurugu mahali nimeona. Nimesema hizo ni isolated cases. Na unajua Maliba anangojea kitu kidogo anawika kama mtoto mdogo. Na mimi nimekuambia sisi hatujavuruga, hakuna mahali umeona candidate yetu hata mtu yote, hata police station nyingine, polling station nyingine kama polisi wamejaribu kuingia. Ni mahali moja. Unajua kila polisi wako na komanda yao. Labda huyo komanda alikuwa na mambo yake, kama anataka kuingiza gari ama alikuwa na sababu kwa nini alikuwa anataka hiyo Gari ingie. Haimaanishi sasa kuna vurugu Ol Kalou, na hii kura itafanywa na vile inatakana ifanywe, na hiyo ndio sababu, hiyo ni kazi ya IEBC, ndio sababu wako na haki yao. Lakini unajua itafika kiwango, kwa sababu mahali sasa tutakuwa na uchaguzi ambayo iko na haki na uhuru, kwa sababu wakati wananchi wataamua na wataamini IEBC. Ile kitu ambayo iko pale ni kwamba hii timu ya kina Maliba hawawezi amini tume ya uhuru, hata kuanzia hata nchi zingine, upinzani yoyote, upinzani.
Hao ni marafiki zenu. Hao ni marafiki.